Ni taarifa ya kifo cha daktari na wakili msomi Joseph Masanja kutokea Babati. Jina langu ni Baraka Lucas. Kuhusiana na taarifa yenye utata ya kifo cha daktari na wakili msomi kutokea pale Babati Joseph Masanja, kinachodaiwa kutokea tarehe 22 Disemba mwaka huu, na inadaiwa mwili wake ulikutwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo maeneo kichwani katika eneo la bwalo la magereza mjini Babati. Wakili Joseph Masanja, kwa sasa marehemu, alikuwa mojawapo ya jopo la mawakili watatu waliosimamia kesi ya kijana mdogo Hashim dhidi ya mbunge wa Babati Pauline Gekul. Sambamba naye alikuwepo wakili Peter Madeleka na wakili Tadei Lista. Jambo TV imefanya jitihada za dhati kumtafuta wakili Tadei Lista ambaye ni rafiki wa karibu wa marehemu Joseph Masanja na kutueleza kuhusiana na kifo hicho, huku akieleza kifo hicho kuwa cha mashaka.
Kifo chake kifo cha mashaka. Familia ilipo polisi. Polisi wafanya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Na kifupi ni kwamba kifo chake sio cha kawaida. Kuna majeraha na kuna kichwa ambayo yanaonyesha kama vile kama kupigwa. Kama kupigwa. Sasa kwa sababu polisi wanachunguza, hatuwezi make conclusion. Final conclusion. Kwa ni kwamba inaonekana kama vile alishambuliwa kabla ya kufariki.
Yes, labda tueleze wakili, Joseph Masanja alifariki siku ya tarehe ngapi na mwili wake pia ulikutwa kwenye mazingira gani na sehemu gani pia?
Tarehe vizuri.
Tarehe 24.
Yaani tukio lilitokea Jumapili. Tukio lilitokea Jumapili. Na yeye kuondoka nyumbani kwake. Na kutoka nyumbani kwake. Kama tarehe 20, kama tarehe 22 hivi. Alitoka kwenye bwalo la magereza Babati. Akiwa jitambui. Amekutwa kwenye bwalo la magereza akiwa jitambui. Sio kwa ulezi. Akiwa jitambui kwa kupigwa. Yaani nisemia niseme lugha rahisi. Unconscious. Kilichomfanya awe kwenye hali hiyo sio ulevi. Ni hali ya kupigwa mfanya asiweze kuzungumza au kwenye hali ambayo amekuwa nayo.
Wakili, tusaidie kitu kimoja ambacho kinapelekea utata wa kifo chake, ni kwa sababu alikuwa miongoni mwa waliokuwa wanasimamia kesi ya mbunge Gekul, ama kipi ambacho kinapelekea haswa kunakuwa na utata wa kifo chake?
Utata wa kifo chake ni kwanza sasa tuseme moja kwa moja Gekul walizungumzia mpaka tujue nani, mpaka tuone, mpaka polisi wasema nani amekamatwa. Watakao wamekamatwa nao, wale watakaokamatwa na polisi utatusaidia kujua nini kilipelekea wakili ashambuliwe. Yaani hayo mazingira ya kushambuliwa yalikuwaje? Nani alimshambulia? Kwa nini? Tusubiri jeshi la polisi watueleze yote uchunguzi wao.
Yes, tunaambiwa alikuwa rafiki yako wa karibu. Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Jumamosi tulikuwa naye, tumeongea naye sana Jumamosi. Ameongea na mawakili wengi, mawakili Jumamosi. Hata mimi nimeongea naye Jumamosi. Alipiga simu akaniambia, mwenyekiti, vipi, umeamka salama? Tukasalimiana vizuri. Mpaka Jumapili yenyewe hiyo, mpaka jioni alikuwa afya njema. Baadaye akapaka mkewe kwamba ampigiwa simu kwa magereza. Alipoenda huko hakuwahi kurudi tena mpaka mauti wake kumkuta.
Alikuwa ni mtu wa namna gani wakili Joseph Masanja?
Alikuwa hana kama hivyo mawakili wengi. Hawana ugomvi na watu. Watu wanafanya kazi zao. Anaheshimika, anapendwa na watu wengi. Hivyo yani.
Endapo hamtaridhika na majibu ya polisi, mtafanya nini?
Mimi kwa sasa nimereserve maamuzi yetu. Siku ya kumwaga Babati nilisema tuna imani na jeshi la polisi, tuna imani nalo katika hatua ya sasa. Kwa sababu sisi mawakili tumeshiriki hata postmortem ilipofanyika. Sisi tulikuwepo na tumeshiriki, tunaona. Kwa hiyo tunajua maelezo ya daktari tunayo, tunajua. Kwa hiyo bado tunawachia polisi wafanye kazi yao. Wale ambapo kazi ya polisi wanafanya kazi yao, tutatoa msimamo wetu na kusema nini itafanya. Ndio.
Yes, lakini mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinaendelea ama hatua gani ambazo zinaendelea mpaka sasa? Labda umefika kwenye familia yao kwa kuwajulia hali na hali ikoje pia?
Nimetoka ni hapa napokuambia na niko narudi kwa Babati. Niko tumefika jana jioni. Kwa kitu kingine sasa ndio nimefika jana jioni. Ndio nikifika Babati. Pengine hayo nitakuwa nafasi kuyaeleza. Maana sijafika Babati bado. Niko narudi kutoka kwa Maswa.
Hata hivyo, Jambo TV bado tunaendelea kufanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi kutokea pale Manyara kwa ajili ya kutujuza undani wa tukio hilo. Je, na mpaka sasa wamefanikiwa kumkamata mtu yoyote kuhusiana na taarifa hiyo? Tuendelee kukujuza. Hii ni Jambo TV kutoka kanda ya kaskazini. Langu jina ni Baraka Lucas.